Lilikanya kana ndina ungi taku, windilikanya musumbi wa asumbi kana ndina musumbi ungi no iwe wakwie ni kwondu wakwa ni kana nikwate thayu utathela. Haleluya. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Sema uwepo, uwepo wako uwe nami, uwepo, uwepo wako uwe nami katika wokovu, uwepo wako, uwepo wako popote ninapotembea Baba, katika safari ya wokovu nasema uwepo wako Bwana uwe nami. Nikiwa kule kazini ninasema uwepo wako Bwana uwe nami. Nikiwa shuleni kama mwanafunzi, uwepo wako Bwana uwe nami. Nikiwa nyumbani, uwepo wako Bwana uwe nami. Katika biashara, uwepo wako Bwana uwe nami. Nikiwa kijijini nasema uwepo wako Bwana uwe nami. Katika wokovu ulionipatia naomba uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu ni kwamba peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe. Sema ombi langu, ombi langu Bwana, siwezi bila wewe Bwana, maisha ya wokovu siwezi. Oh, uwepo wako uwe nami. Ombi langu Baba, hata katika familia Bwana, peke yangu siwezi, yeah, sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wa Roho, uwepo wa Roho wa Bwana, uwepo uwe nami.
Father, in the mighty name of Jesus,
Asa syitwani vinya ya Yesu Kristo.
we are before your presence this day.
Muthenya wa umuthi twi mbee wa withianu waku.
We honor your name and we glorify you,
Nitutaia syitwa yaku na nitukukatha.
for you are good to us.
Nundu wi museo kula twi.
Thank you for the opportunity to come before your presence.
Ni muvea kwondu wa ĩvuso ya kuka mbee wa withianu waku.
Thank you for qualifying us to be God's sons in the kingdom.
Ni muvea kwondu wa kututwikithya kwithia tutona kwithwa ana nthini wa usumbi waku.
Lord, how we invite your presence that you may minister to us this day.
Mwĩai yu nitwathokya withianu waku. Ni kana ũkathũkũmane naitu muthenyani wa umuthi.
And that this day may not be a kawaida day in our lives, O God.
Eka muthenya wa umuthi ukethwe muthenya wa kawaida mathayuni maitu.
That we may come out of this place a changed people
Eka tukume vanduni vano twi andu alyuku.
for the honor and glory of your name.
Kwondu wa utaio na ngatho kwa syitwa yaku.
Every corner of this place, I pray that it may Saturated by the power of the Holy Ghost.
Kila kona yonthe ya vandu vaa Navoya ni kana ngekavikie kususwa ni vinya wa
And Lord, as you take control of our body systems,
na Mwĩai ũkĩkoselela nthĩnĩ ya mĩĩ itũ
even as we agree with the heaven.
wakati tukatikilane na itu.
Thank you, Abba Father.
Nĩ mũvea Ngai witũ wetuni
For it is in the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
na nĩ syĩtwa nene vinya ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mũtheu.
Somebody shout a big amen. You can give a round applause to Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah, kanisa la Bwana. Nafurahia siku ya leo na asubuhi ya leo
Nĩthwa nĩ mũtanu mũthenyani wa ũmũnthĩ na kyokoni kya ũmũnthĩ
kwa sababu ya kupata neema ya kusimama mbele yenu tena.
nĩ kwondũ wa kũkwata mumo wa kũũngama mbee wenu ĩngĩ.
Sio kawaida.
Ti ũndũ wa kawaida, si jambo la kawaida.
Sio kawaida. Kuna neema ya Mungu ambayo inatawala juu ya maisha yako.
Vena mumo wa Ngai mumo ũla woselela mathayũnĩ maitũ
Na kwa hivyo sio bure umekuja siku kama ya leo.
na yu ti ũndũ wa mana ũkie mũthenyani ta wa ũmũnthĩ.
Imagine Mungu alikuwa na plani yako.
Sũanĩa Ngai yeye na mũvango wake.
Amen.
Amen.
Geukia mtu mwambie, imagine Mungu alikuwa na plani yako.
Imagine Ngai yeye na mũvango wake.
Amen.
Amen.
Let us celebrate our praise and worship team
Katutanie praise and worship team
for a good job done.
nũndũ ve wa wĩa mũseo wĩkĩtwe.
Kwanza hapo wametupeleka pale kwa zile nyimbo za kumsifu Bwana.
Kwa wiki nĩmatũetele mbathini sya kũmũthaitha Ngai.
Nilikuwa nasikia sasa niko pale pale ndani kabisa.
Niweew'aa nzĩnĩ nzĩnĩ vyũ.
Amen.
Amina.
Maana mahali nimelelewa, hizo ndio nyimbo ambazo tunaabudu nazo sana.
Nũndũ vala eĩtwe mbathi isu nĩsyo mathaithaa nasyo mũno.
Amen. You can have your seats, wonderful people.
Amen. Yuno
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siugeukie mtu tumwambie you look nice.
Yokia mundu na wewe uye nesa.
Mwambie tu wewe ni wa ajabu.
Yokia mwambie wewe ni wa ajabu.
Mwambie ninakudhamini.
Wewe mwenye kutala.
Si mwambie unampenda.
Wewe mwendete mwa.
Nilikwambia ni watu wengi huwa hawajapata hiyo.
Tunata kusema kana kwa wengine kana mama tewu.
Na kwa hivyo ni vizuri ukipatana na mtu na ukipata hiyo nafasi unamwambia.
Kwa hiyo sio kama na mundu na wewe kwa msosu mutamasia.
Amen.
Amina.
Kabla tuweze kuingia katika neno,
Mbewatuta ndito kulika inde toni.
kwani Muli yako hapa eh? Kuna kijana mwingine pia nimeona pale
Bena mwana ke ungia mwana tabaya.
na anafanya kazi ya maana sana.
Mwana ngosi ende no kwa mawia wakata muno piu.
Ako wapi Jose?
Joseph eba.
Oh, hebu kujeni na hapa mkiwa wanne.
Jose Hii miziki yo nini sio basi ilina.
Pia mkiwa na Muli hapa mbele tu.
Ukaiba ando ya apostol nita ukwate lela.
Na mtabarikiwa na Bwana.
Na inyo semu kwa mwalimu yayi.
Nataka kuanzia hapo.
Pastor enda kwambilia bau.
Nawataka hapa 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 tu chini.
Pastor mwenda bayanzi.
Na naomba mshikane mikono
No kumukule mukwata moko.
katika jina la Yesu Kristo.
Isietwa ni Yesu Kristo.
Oh, Jose bado wako mahali, ambiwa akuje.
Joseph hala wendo kwetwa.
I want to pray with this young man.
Pastor no kwenda kwa ni mwana ibi.
Amen.
Amen.
They are wonderful people.
Nani mausenya.
And I know God is going to do great things in their lives.
Na itusinesa kana Ngai no kukwika maundu manene mathayũnĩ moo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati mwingi hao watu huwa wanakosa kuwa recognized.
Mavinda maingi mwana ithi nde yakumanyika.
Kama Jose najua anakuwa na kazi mingi sana hapa ya kubalance the sound.
Na Jose nuthukuma wia mwingi vyu wa kubalance mawasya ano.
Wengine hapa unapata wakati mwingine wanajaribu kutengeneza vile vitu ndio ziandamane.
Na mwana umwe mavinda angĩ withia mende no sovya syindu isu ni kana Ngai kwatianie.
Na nilisikia tu Mungu akiniambia niombee hawa vijana.
Na uye Ngai akimwia nako ivisi ino.
Amen.
Amen.
Anataka kusema hivi,
Sio
Na hii si maneno yangu.
na ndeto ibiti syake.
Mungu aliniambia mkijitoa vikamilifu kwa hii huduma,
Ngai ambuye kana mwathi kwiyumya pyu uthukumini uno
anaenda kuwa surprise.
nukuthi kumusenya. Amina.
Amen.
Amen.
He is going to surprise you.
Nukuthi umusenya.
Lakini alikuwa ananiambia kila kitu kina gharama.
Lakini ambuye kana kila undu wonse vena kwivia ngarama.
Wewe uende ujiite kwa mkutano ukiwa peke yako, ujiulize hiyo gharama ni gani,
Uwe ite mukutano wiweka wikulie thiusu na lite kwiva niva.
na nitawasaidia, nitawapatia kuru moja, hiyo ingine mtajiongezea.
Na pastor nukuthi umutetheesya amunenge undu umwe na undu usu ungi nukuthi kwiyongelela.
Mkisikia hapa kuna ibada,
Mwewa vano vena uthaithi.
hata afadhali ukuje uconnect hizo vitu kama uko committed na uende.
Nuseo uke vano kwatania miio isu onetha wewe vandu mukwatanu na withi syaku.
Amen. There was a day I was praying here
Amen. Vena muthenya anavoya ava
and I got that burden.
na anakwata muio usu wito usu.
Na nikiwa tu hapa nikiwa naomba siku moja, mama askofu nikaona anang'ang'ana na vyombo pale.
Na eva no muthenya umwe ende novoya ona mama askofu ende yokang'ana na miio vambe.
Na imagine haikuwa picha nzuri.
Na wethia ti visa museo kabisa.
Alikuwa anapiga simu,
Wethia mamie kwa kuna simu.
sijui alikuwa anapata instructions kutoka wapi.
Tuisi anenga wae mitalatala ya kusovya hii sindu nu.
Hiyo siku ikamwambia kweli.
Na muthenya usu amwia kwa wiki.
Let me tell you, kunaweza kuwa kuna mahali umekwama, lakini omba Mungu akufungue.
Kwa wiki akautavonesa kana nutona kwitha wumu kwa mubandu lakini akakaika kufungua.
So nitashika hii mkono moja kwa sababu mmeshikana mikono.
Kwa pastor nukukwata kwoko kuku mwana undu ni mukwatanite moko.
Kanisa, inua mkono wako wa kulia, elekeza kwa hawa vijana.
Kanisa tukile kwoko kwitu kwoko kwa ume twelekelie anakeni ano.
Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo,
Asa isyitwani ya Yesu Kristo.
naomba kwa ajili ya hawa vijana.
Nitwaboya ni kwondũ wa anake ano.
Bwana, unawajua, najua maisha yao, najua njia zao Bwana.
Asa we numesi. Nuisi maisha moo. Nuisi nzia sio Mwiyai.
Nikiwa mtumishi wako Bwana,
Mwiyai muthukumi waku.
uliweka sauti ndani yangu.
Nunekiie wasya nthini wake.
Nimenena, wamesikia na masikio yao.
Niwanena uu wasya na nimewie na matu moo.
Bwana, wasaidie kulipa gharama, na watakapolipa hii gharama Bwana, wacha yale Bwana umesema yakatimike katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo.
Asa matethie. Mevethie. Na mathi kwivathie uu Mwiyai. Eka kila wokwaĩtie kĩkavike kwĩanĩa mathayũnĩ moo. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Ninajua kuna ugumu, kuna udhaifu, hata kuna kushikana kwa ajili ya shughuli za haya maisha,
Nĩnĩsĩ vena ũito, vena wonzu, ona vena kũkwatana nĩ kwondũ wa maũndũ ma thayũ.
lakini Bwana, naomba tu waonee nafasi
Ĩndĩ twavoya Mwĩai ũkamanenge ũthei
ya kutumika katika nyumba yako,
wa kũthũkũma nyũmbanĩ yaku.
ili Bwana wanapotumika
Nĩ kana Mwĩai mendee na kũtũmĩka vaa
mbingu zikapokea sifa, nawe Bwana ukazidi na kuwamiminia baraka zako,
ĩtu ĩkosota yĩw'onthe. Naku Mwĩai ũkendee na kũmetĩkĩsya ũathimo waku.
na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana,
Na nĩ ĩsyĩtwanĩ ya Asa, Mwana na Veva Mũtheu nĩtwavoya na twasya amina.
Roho Mtakatifu tumeomba na hata kusema amen. You can celebrate Jesus. Amen. Leo nitafanya vitofauti kidogo.
Ũmũnthĩ ũpasa nũkũthi kwĩka ũndũ wĩ kĩvathũkany'o vatindi.
Mami utatusalimia nikimalizia.
Mama pastor atatusalimia tukimalizia ibada.
Amen.
Amen.
Kila kitu si lazima kiwe the same way always.
Kila kindu ti lazima kithie kile undu la kithia wakile kila ivinda.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Mkalimani wangu salimia.
Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha niseme ni asubuhi njema ambayo Mungu ametujalia kuwa uweponi mwake. Ninayo furaha kumtumikia huyu Mungu. Wacha tukapate kubarikiwa pamoja katika ibada ya pili. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Apostle amefanya utangulizi mzuri.
Apostle watunenge mwambĩlĩlio museo.
And may God bless you, my brother,
Na Ngai apathime mũno mwanasa.
because he has laid a foundation.
Nũndũ nĩwatwiĩa mũsingi.
Hatujakuja makumbusho.
Twĩnoka vano makumbusho.
Hapana.
Aiye.
In fact, nilikuwa nasikia akielezea, nasema ameamua kunitegua.
Na kwa wiki ewe apostle akwelesya asia nukwenda kuya ngemi yakwa.
Wale wahubiri wenzangu wanajua namaanisha nini.
Na mwatabanya enzake nimesie pastor maanisha ata.
Today is a Good Friday.
Muthenya wa umuthi ni Jumaa iseo.
It is not a bad Friday.
Ti Jumaa ithuku.
It is a good Friday.
Ni Jumaa iseo.
And it is a good Friday when we are taking our memories back.
Na ni Jumaa iseo. Ila tuthiutunga iliko situ itina.
When Jesus was arrested
Ila Yesu akwatiwe
and he was crucified.
na ambwa.
Amen.
Amen.
Kawaida ya binadamu
Ukawaida wa mundu
wangeita a bad Friday.
matona kumita Jumaa ithuku.
Amen.
Amen.
I usually remember when I lost one of my younger sisters
Alilikana ibinde mwana waisie mwitu inya ula munini
a day before my wedding day.
muthenya mbe wa mutwano wo ubike
And so,
na yu
my wedding anniversary
utani wake wa kutania mutwano wake
is preceded by a bad day.
wamba kubikiwa ni muthenya muthuku.
Sijui kama umenipata vizuri.
No akwate nesu pastor wasya
Today is on a Friday.
umuthi ni Jumaa.
My sister died a day like today.
Sister wake akuie muthenya ta wa umuthi
And I was wedding the following day, Saturday.
na unini niwe atwana
And the wedding happened.
na umutwano wetheiyo vaithu.
Amen.
Amen.
Maana Mungu ni Mungu wa wale walio hai, si wa wale wamekufa.
Nundu Ngai ni Ngai wa ala methayu ti wa ala akuu sure.
Amen.
Amen.
Na lazima ningeonyesha shetani mimi ni mshindi.
Na yeye lazima amonye Satani kana we ni musindi.
Najua shetani alikuwa ameamua kutumia shortcut ya wedding yetu.
Amina. Nundu Satani endaa utumia nzia nguvi ya mutwano woo.
Tuachane na wedding kwanza, tutayarishe mazishi.
Aimekana na mutwano woo mambie usovya mathiko.
Na maana huyu msichana alikuwa ametolewa kwao Meru, alikuwa karibu.
Na yu nundu mwitu usu umitwe kwoo Meru ai vakuvi.
Si wazee wa kanisa tu wangesema wacha tuombee hawa waendelee na maisha.
Atumia me kanisa mwe maisha yakatuvoya andu amendeyo na maisha.
Maana sasa angerudi aje Meru na amekuja Murang'a.
Nundu yu esaa usyoka Meru na niokite Murang'a.
Amen.
Amen.
So today is a Good Friday.
Kwa muthenya wa umuthi ni Good Friday.
And we have come here, and it is a very important service today.
Na tukie vano. Na umuthi uyu muthaithi wa mwanya muno piu na wa vata.
Let me tell you, even if you miss any other service in the year or the calendar ya Wakristo,
Eka tutopwe. Onethia katikati wa mwaka kalendani ka Kristo ve uthaithi ukasia.
never miss such a service.
Ndukasie uthaithi tono wa umuthi. Amina.
Amen.
Amen.
Because it is a day to rekindle our love for Jesus.
Nundu niguo muthenya ula tulilikana muthenya wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Wale ambao wameoana wanajua nasema nini.
Ala tutwanite nitwisi kila kuweta.
Ile siku mlioana na huyo mpenzi wako
Muthenya ula matwanire na mwendwa usu waku
haiwezi ikasahaulika.
wamba wona muthenya usu sure.
Hata mkikosana muitane merura. Huko kwetu tunasemanga kuitana merura.
Ona mwakosana na mukita na merura kukometa nau.
Ai, ndani ya moyo wako tu unakumbukanga hiyo siku.
Nzika wa ngoo yaku nulilikana muthenya usu.
Na unaikumbukanga like it was just yesterday.
Na muthenya ukitha kulilikana ukona teo.
Amen.
Amen.
And so, today is a day to know
Na yu umuthi ni muthenya twalite kumanya
that the transactions that happened that day
kana vena transactions kana vena kwivithanywa kwekikiwe muthenya usu
gave us the power we are practicing today.
na kwivithanywa kuku kwatunenge vinya ula twinaw'o muthenyani wa umuthi.
And so this is my sermon title today.
Na yu chongo cha ũvoo witũ muthenyani wa umuthi ni
3 days are enough.
matuku atatu ni meanu.
3 days are enough.
Amen. Matuku atatu ni meanu.
Amen.
Amen.
Siugeukie na mtu. Mimi napendaga kanisa tunaongea. Geukia mtu mwambie, hebu imagine 3 days are enough.
Yukia mundu na wimwe akasuania matuku atatu yaanu ni maanu.
Amen.
Amen.
And 3 days are enough in which manner?
Na matuku ano Amen.
Every debt was paid.
Kila kiongozi webiwe bau.
Hallelujah.
Amen.
Wale ambao huwa wanalipwa na cheki kule bank,
Alamia wana cheki kwa ya benki.
kuna ile inaitwa open check.
Bena ila ikawa open check.
Unaenda over the counter and you can cash the money.
Wedi kauntani na kunengwa mbesa kwaku.
Na mtu akikupatia cheki na akuandikia open check,
Na mundu akunenge cheki na kikwani kwa open check.
kuna kafili kengine tu unakuanga nayo kwa moyo.
Bena kwa tanu kangu ke babu zene.
Unasemanga, ai, na huyo mtu amenifanyia vizuri.
Na kwasha mundu kwa wina nonde kanisa.
Maana hiyo ingine unaweza enda upate amegeuka.
Nundu isinge. Noto mabio ke ya nyukile.
Amen.
Amen.
Maana iko na siku za kungoja ifanye nini?
Nundu bena matuko ya chiwali takwa mwaka imature sure.
Immature, si ndio? But the check we received for our salvation, it was an open check.
Eni check kila tosie kwa Say open check. Amen.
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 If today you agree,
Ethia umuziumu kwitikila.
hakuna ati sasa ati tungojee mpaka Tuesday. Si banki zinafunga.
Vaila itwetele mpaka imaine.
Hatutangojea mpaka Tuesday.
Aye twetela imaine.
It is today and this time. It is now.
Nĩguo mũcũĩ na nĩ oyu na ti oyu nĩ oyu na oyu.
And if it is not now, it is now.
Amina.
Na uende nyumbani ukiwa sawa, ukiwa umefanyika mwana katika ufalme.
No kĩndũ kamũciĩ wĩ mwĩanĩe wĩmanya kana we ũtuĩte kwenda wĩ mwana nthĩnĩ ya ũsumbĩ.
Praise the name of the Lord.
Amina.
And so those days, it was the longest weekend ever.
Na yu matukũ asu yaĩ wikendi ndasa vala vatonyeka.
But for us today, it is a celebration.
Ĩndĩ kwitũ mũsyĩ nĩ ũtanu.
And that is why we call it a Good Friday.
Na nĩkyo kĩtumi tũwĩta Ijumaa ĩseo.
And today is Good Friday.
Na ũmũnthĩ ũkwaw'o kĩndũ Ijumaa ĩseo. Amina.
Sijui kama ulisaidia mtu ukamwambia happy Good Friday, my friend.
Nukethisa mundu na amwĩa, "Happy Good Friday, my friend."
Hallelujah.
Amen.
Ule wakati wa kitambo
Ĩvinda ĩsu ya tene
wanafunzi wa Yesu,
amanyĩw'a ma Yesu
nimeokoka, Yesu ni Bwana,
nĩ mũtangĩĩe Yesu nĩ Mwĩai
na nahubiri Yesu nikiwa nimeokoka.
na nĩ mũtavany'e Yesu nĩ mũtangĩĩe.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wanahubiri Yesu wakiwa hawajaokoka.
Ndwĩsĩ ve andũ matavanasya Yesu na ti atangĩĩe.
Biblia haihitaji ati ukuwe umeokoka ndio uhubiri.
Biblia ikwenda wĩthĩe wĩ mũtangĩĩe nĩ kana ngotavany'a ũtavany'a.
Hapana.
Aiye. Ĩĩ.
Hapa nje
Vayanza
kuna watu wanajua Biblia hata kutuliko.
ve na andũ mesĩ Biblia ona kũtũthonoka.
Uliza Pastor Stella atakwambia.
Ũlya Pastor Stella nũkũtavya.
They know it.
Nĩ mesĩ.
And they can preach to you.
Na nĩmatonya kũtavya ũvoo.
Na sasa nataka kumalizia kwa kusema hivi.
Na yu aminũkile kwa kwasyo.
Hata shetani anajua Biblia kukuliko.
Onake Satani mwene nĩesĩ Biblia kũthonoka.
So fanya bidii ya kusoma Biblia.
Ũwĩkĩa kĩthito kya kũsoma Biblia.
Kama alifesi Yesu mwenyewe.
Ethĩa kũu Satani nĩwakomanie na Yesu mwene.
Watoto wetu hapa wametuambia
Syana sitũ basi atwĩai.
alikuwa amefunga kula na kunywa siku 40 usiku na mchana.
Nĩwatĩĩte kũya na kũnyw'a matukũ 40 ũtukũ na mũthenya.
Unajua kuna kufunga kwa 12 hours
Nĩesĩ na kũvinga kwa matukũ masaa 12 tela ya Aislamu.
kama ile Waislamu wanafunganga 12 hours.
Asu mavingaa masaa 12.
Mahali wanafungulia wanakula kama kitu ingine.
Vala mavingũĩla mesaa kũya nesa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
But Jesus did it 24 hours.
Ĩndĩ Yesu we ekiu masaa 44, matukũ 40.
24 hours. 40 days. Alafu akimalizia anapatana na shetani anamwambia imeandikwa.
Na minũkĩtie yako na Satani amwĩa nĩkwandĩkĩtwe.
So sijui wewe ukikutana na shetani mtaambiana aje.
Kũi Yesu wakomana na Satani mũkeana ata?
Amen.
Amen.
So wakati ule wanafunzi wa Yesu,
Kũu ĩvinda ĩla amanyĩw'a ma Yesu
oh, I hope tuko pamoja. Si ndio? Si ndio hapo tulikuwa tumekosa. Wakawa wako na huzuni nyingi.
methĩwa mena kwĩmakĩa kwingĩ
Sumbuka ndani ya mioyo yao na mawazo yao,
Mathĩnĩka mũno nthĩnĩ wa ngoo syoo na masũanĩanĩ moo.
maana yule walikuwa wameamini na wamefuata
Nũndũ ũla manamũĩkĩĩaa na methĩĩtwe mamũatĩĩe
alikuwa tayari amesulubishwa.
already nĩwambĩtwe.
Amen.
Amen.
So they were so devastated.
Kumbe kwa matena wĩkwatyo.
Na hata hiyo Saturday
Ona Imamosi isu ta Imamosi ya ũnĩu
kama kesho, they were in silent grief.
methwa mena kwĩmakĩa kwingĩ mavindĩtye ki.
Na ukumbuke alikuwa anawaambia, walikuwa wanatembea naye kila siku,
Na lilikana methĩawa vamwe nake na matembea nake kĩla ĩvinda na nĩwamatavasya.
na anawaambia ukweli ya kwamba siku inafika mwana wa Adamu aweze kutolewa.
Na nĩwamatavasya ũla ũw'o ya kana ve mũthenya ũkavika mwana wa Adamu oswe.
Lakini walikuwa wamestuka.
Ĩndĩ mo nĩmatelemete.
Na ukitaka kujua walikuwa wamestuka,
Na wenda kũmanya nesa kana me atelemu,
walienda wakajifungia.
nĩmetie mevingia vandũ.
Amen.
Amen.
Hata hawakwenda kuangalia mahali Yesu alizikwa.
Ona mayani kusisya kula Yesu athikiwe. Sure.
The Bible says it is some women.
Biblia ĩkĩa kana nĩ akana
Na ndio huwa naheshimu wamama. Wamama ni wazuri sana katika imani.
na nĩwe kĩtumia nenga ya mũtũ na ya mũndũ amũtũ naseo kwa mwĩkĩĩo.
Walifuatilia.
Amũtũ asu maatĩĩa.
Hata wakati akiwa pale msalabani, wamama walikuwa pale wakilia.
Ona e vuvu mũsalabani amũtũ mevu makĩĩa.
Lakini hao wanaume wafuasi wa Yesu
Ĩndĩ amanyĩw'a ma Yesu atumĩa
walikuwa wamestuka.
me atelemu
Na walikuwa wameenda wakajificha.
na nĩmendete makathi kwĩvitha
Mpaka wakati waliletewa habari,
kũvikĩa ĩla metewe ũtũmani
wakaambiwa sasa amefufuka.
mewa ũguo nũthayũũkiwe.
Wajamaa sasa wakatokea tena.
Yu aũme asu maumĩle ĩngĩ mena nguvu.
Amen.
Amina.
Hata Petero mwenye alikuwa anajifanya shujaa,
Ona Petero ala wetw'ĩkĩthasya kwĩthĩa mũkakamavu
hata anakata watu sikio.
aĩ kũvikĩa ona eti na andũ matũ
Ilifika mahali akapa, na hii mtu inaonekana ni kama walikuwa na yule mtu. Akasema, wewe hapana.
yavikie vandũ wewa na mũndũ
Sio mimi.
asyeketinya mwa asya mwana ũkosea vawe.
Wewe hapana, wewe umekosea. Amen.
Amen.
Because they were so much devastated.
Nũndũ andũ asu maĩ na kĩũmĩo kingĩ vyũ.
Amen.
Amina.
But there was a prophecy that was hidden in the scriptures,
Ĩndĩ vaĩ na wathani. Wathani ũla waandĩkĩtwe nthĩnĩ wa maandĩko
in the book of Hosea.
ĩvukunĩ ya Hosea.
Amen.
Amen.
Tunaenda kusoma hapo kidogo.
Nĩtũthi ũsoma vuvu o vatiti
Wacha kwanza nigusie juu tu peke yake.
na nũkũgusio kwa kifupi.
And this prophecy
Na wathani ũno
had given a clue
nĩwanenganĩte
of what was going to happen.
kwa kĩla kĩkekĩka
And it was a promise
na waĩ watho
that after 3 days,
kana ĩtina wa matukũ atatũ
you have not heard me well, it is not 3 years, it is not 300 years, it was 3 days.
amwe nesa ti myaka 3, ti 300 years, yaani matukũ atatũ.
And I come to tell you, 3 days are enough.
Na bado ũkĩũtavya kana matukũ atatũ nĩ maanu vyũ.
Amen.
Amina.
Tumeimba hapa, alipomuua Yesu alidhani wameshinda.
Kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Hata leo Pastor Mwangi bado anahubiri hiyo injili.
Ona ũmũnthĩ Pastor Mwangi atavany'a ũvoo ũsu.
Amen.
Amen.
Because of the transaction
Nĩ kwondũ wa wĩvanisyo
that happened in 3 days.
ũla wevanisye vandũ va matukũ atatũ.
And so today I want to show you 3 things.
Na yu ũmũnthĩ ũtwenda kuona maũndũ atatũ.
Amen.
Amen.
That will take you home.
Maũndũ ala mothi tũtwakuya mũsyĩ.
Understanding that those days when the world thought it was a tragedy,
Tũkwelewa kana matukũ asu ĩla mzee asũanĩaa nĩ thĩna mũnene,
God was executing a plan.
Ngai endee na kwĩka plani
And which plan was this?
na plani ĩno endee na kũmĩanĩsya nĩ
It Asifiwe. And number two, to silence the grave.
Amen. Nondu wa keli kuvindithya kavuli.
And number three, to turn the grief into hope.
Nondu wa katatu kwalyũla kwimakia kana thina kwithwa na wikwatyo.
So those three things, and we will be done and we go home.
Kuma masu atatu na tukivithukithia na tukinuka musyi.
So God proved this,
Ngai niwaprovie
that the 3 days were enough, first to tear the curtain,
niwekithisye nesa kana matuku atatũ nĩ. Muthenya wa mbee kana undu wa mbee kutila itutu.
and number two, to silence the grave,
Nondu wa keli kuvindithya kavuli.
and number three, to turn the grief into hope.
Nondu wa katatu kwalyũla woo kwithwa na wikwatyo.
Enda pamoja nami into the book of Luke chapter 23, verse 44 and verse 46.
Wacha twende pamoja Luka kilungu cha 23 mstari wa 44 kufikia 46.
Ndio tuweze kupata 3 days were enough to tear the curtain.
Nĩ kana katũmanyĩsa kana ki mĩthenya ĩtatũ yemeani ya kũtembũa tũtũ
You're going to translate verbatim. It was now noon. It was now noon, and darkness came over the whole land until 3 in the afternoon.
na yu kwaĩ katamanga na nthĩ yonthe yausũwa nĩ kĩvindu kũvikĩa saa 9 sya mawĩoo.
For the sun stopped shining,
Nũndũ sua nĩyeekie kũkena
and the curtain of the temple was torn into two.
na tũtũ wa ĩkalũ watembũa watukana kelĩ.
Jesus cried out with a loud voice,
Yesu ekaila kwa wasya mũnene,
"Father, into your hands I commit my spirit."
Asa mokoni maku nĩnalekya thayũ wakwa.
And when he had said this,
Nena aminie kwasya ndeto ithi
he breathed his last.
aveva mũthũmũ wake wa mũthya.
It was a Friday afternoon like today.
Yaĩ Jumaa katambanga mũthenya ta wa ũmũnthĩ.
Praise the name of the Lord.
Amina.
And the Bible says,
Na Biblia yasyaĩ
Jesus
Yesu
told his Father in heaven,
asuanirie asa wake ũla wĩ ĩũlũ ĩtunĩ
"Take my spirit."
amwĩa osa veva wakwa.
And the Bible says,
Na Biblia yasya
the curtain
tũtũ
was torn into two.
nĩwatembũkanie kelĩ.
When I was doing my theological study,
Ĩla asoma masomo make ma Biblia
I came to understand this.
eleiwe kĩĩ
The historians, they argue
andũ ala masomaa maũndũ ala mavĩtie maasyaĩ
that that curtain,
kana tũtũ ũsu
kama sasa hiyo curtain ingekuwa hapa, ingekuwa imetoka kule mpaka hapa.
yukesa kethina vala vena tũtũ wĩthĩa umĩte vaya maka vayo kutani ũngĩ.
The historians, they argue the thickness of the curtain was like the thickness of the palm of the hand.
Maasya kana tũtũ ũsu waĩ na wamwa kitala cha kwoko.
Amen.
Amina.
So haikuwa tu curtain ya kitambaa ya kawaida.
Kuye kateni ya kitambaa cha kawaida
Si curtain yenye ingepulizwa na upepo iweze kuona kule.
ti kateni itonya kusonjwa sonjwa nĩ nzeve wone kũnzini
And it was the Jewish, it was found in the Jewish temples.
na yethĩawa nthĩnĩ wa ĩkalũ ya Ayuti.
Amen.
Amina.
And it separated the temple into two parts.
Na tũtũ ũsu nĩw'o waanĩtie ĩkalũ kũndũ kwĩlĩ.
So this side was the Holy of the Holies.
Vandũ vala mbee vaĩ vatheu va atheu,
And that place was only entered once in a year,
na vandũ vau valikawa ũmwe kwa mwaka,
not by anybody else,
na ti kĩla mũndũ w'onthe.
only by the high priest,
Kwa mũno mũthembi ũla mũnene e weka mavalikaa,
not even the other priests.
ona ti athembi ala angĩ,
Leave alone the ordinary members of the temple.
ona ti andũ ma kawaida ala ma ĩkalũ.
For example, if it was today,
Kwa ngelekany'o kesa kethila ĩ ũmũnthĩ ũũ
ni mama askofu tu angeruhusiwa kuingia na hapo,
wĩthwa no mama askofu e weka ena ũthei wa kũlika vo,
na ni mara moja tu kwa mwaka,
na no ĩmwe tu kwa mwaka.
ndio hata yeye akuwe na wakati wa kutosha wa kujitakasa,
Nĩ kana ngona mwene ĩvinda yaani ya kwĩthesya
na akiingia na hapo anafungwa nyororo kwa mguu,
Na ekika mungu akovelelwa nyololo kuuni kwake.
ndio just in case aende aanguke hapo,
Nikananga mwithie yake wabatisiku avalukila
tunavuruta.
twiko mukusya.
Maana hata sisi wachungaji wengine hatuqualify kuingia kumtoa.
Nondo kwa wikio na thuku nyangi mayo qualify kulika bo munya.
Na watu walikuwa wanajua aje ameenda huko bado ako sawa.
Na manaka kana ekusinie sawa.
Alikuwa anawekwa kengele kwa mguu,
Niwekewa ngengele kuuni kwake.
ama ile tunaita kingaba.
Kana kiukita
Kwa hiyo akitembea kule akipeleka ile ubani,
Kwa wetembela kukwendela kutoesio bane.
tunasikia kurukuru,
Ukila makuku kele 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 kele.
tunajua bado ako uhai.
Ukima na mundu usiye thayo.
And so
Na yu
watu walikuwa wanaleta wanyama.
andu nimeta indo.
Niliwaambia siku ingine hapa ile Sunday ya I think ya 22nd.
Simame ya 22nd pastor nuna kusema.
Ilikuwa 22nd. I think it was 22nd, eh?
Ina hiyo ila tai ngalimo.
The other one I was preaching about altars.
Ila natukuja sasa wa kibebeo.
Tuambie watu walikuwa wanaleta.
Atuleka nanu nimetae.
Watu walikuwa wanaleta kondoo, wengine wanaleta mbuzi, wengine wanaleta dume ile kubwa.
Andu nimeta malondu. Andu makwete mbui. Andu makwete malondu ala manene.
Na mtu alikuwa analeta kadri na makosa yake
Na mundu etae kwananisya na makosa make kama mavityo make.
ama vile Mungu amemfanyia.
Kana kulingana na unga ya kwikite.
Kwa hivyo wewe ukijipima unaona makosa yako inatosha dume,
Kuuo kwethima wethia mavityo maku maana ta ng'ombe nene ukwete ng'ombe isu nene.
unaleta dume. Na kama ni kidogo unaleta walikuwa wanaruhusiwa hata kuleta jiwe.
Nethea ni makosa maku matiti ukwete kabuli.
Kama ingekuwa ni sasa tungekuwa tunajua Pastor Kamandi amefanya makosa kiwango fulani.
Kesa kethira ni vinda tawira tuma na kiwango cha makosa ma mundu.
And so this curtain, I want to talk about it a little bit.
Na yuka tenino kwenda kumenenea.
You are not qualified
Ndwa qualify
to make your own prayers.
ya kuvoya mboya syaku we mwene.
Zote tulikuwa tunaletea high priest.
Koi mboya sio mababa ta mose mametea muthembi munene.
And so when the curtain was torn,
Yuyu ila tutulo watemukanile kati.
I want you to see the formula it was torn into.
Nenda kuone ou tutu watemukie.
The Bible puts it very clear.
Biblia yandikitwe nesa.
It was torn from top to bottom,
Tutulo watemukilanile kati kuma yulu mpaka nzi.
not from bottom to top.
Ti kuma nzi mpaka yulu.
Theologians argue
Andiki ma asomi ma Biblia masya
it was as if God came from heaven
ni Ngai wokie kuma yulu ituni athee kuu
and to down, and so the separation,
na yuyu uvathukanu
because the place of holies of holies,
ni kwondu wa uvathukanu wa vandu va vatheu va vatheu
it is where God used to come.
nivo vala Ngai wokaa
Na wakati huo Mungu alikuwa anakuja mara moja.
na ivinda isu Ngai okaa uyuko imwe.
Kwa hivyo kama uko na shida kutoka Januari na atakuja Disemba,
Kwoou ethĩwa wĩna thĩna we kuma January no wetele mpaka wĩkala na thĩna waku mpaka ĩvinda ĩsu.
unakaa na mashida yako mpaka. Amen. So when it was torn from top to down,
Amen. Kwa ĩla mũtũtũ watemukanile kuma ĩũlũ mpaka nthĩ
the separation of the presence of God,
ũvathũkanu ũla wa wĩthiani wa Ngai wavetangwa.
it was removed. And so there is no place of holies of holies.
Na yu vati vandũ va atheu va atheu.
Ndio hiyo last Sunday hiyo ingine niliwaambia, ukikuja hapa kuja ukiwa unajua umekuja kwa madhabahu.
Na no tutatusivanene ingi ngaliko kukava no kawisi kana ukite kithembeoni.
Si ati unasema ukiwa na hapa ndio utagonga leso.
Ti kwasya
Ukiingia ule mlango ama huu ama huu.
walikila kwa mundu kana weka na unongi.
The presence of God is in every corner.
Withiani wa Ngai wĩ kĩla vandũ vonthe.
Amen.
Amen.
Because of that transaction,
Nĩ kwondũ wa wĩvithanisyo ũsu wevithanisye.
it happened on a day like today.
Na wĩvithanio ũsu wakwie mũthenya ta wa ũmũnthĩ.
Because God had mercy on humankind.
Nũndũ Ngai nĩweew'ĩie mũndũ tei.
Nataka ujiulize, maana sisi wote tunajua mifuko yetu vile iko.
Nenda kwĩkũlye. Nũndũ ithyonthe twĩsĩ mĩvuko yitũ ĩilye.
Ingekuwa ni huo wakati tunaishi,
Kesa kethĩwa twĩkalĩte ĩvinda ta ĩsu.
ungekuwa umefanya dhambi kiasi gani?
We wĩthĩwa wũmbanĩtye syaku syana ata?
Kama dhambi inahitaji ulete kamnyama na hauna kwako.
Nundu ethia yu nai enda kwete kamunyama na ndwi na kindu.
Na unajua unaweza hata hiyo jiwa hujaiona.
Na nusi no wikala ukethia na ikuyu isu ndwiona.
Amen.
Amen.
Ama ule wakati kunafanywa hiyo dhabihu kunakuwa Mungu, huo wakati sio mwenye anashuka.
Ukana muthenya ula nzembo isu ikuma sya withitiwe Ngai akuthea.
So whatever happened on that Good Friday,
Kuu kyonthe kila kyekikie Ijumaa isu iseo
it was so beneficial to us.
kye kindu kya uniko munene vyu kula twi.
And so today, I came to tell you, you don't need any human priest
Na yu umunthi tukie kwiwa ati we nukwenda mundu wothe ethwe muthembi waku
for your prayers to go to heaven.
ni kana Ngai mboya syaku siwike iulu ituni.
You only need an altar.
We wendo kithembeo tu. Amina.
Because the separation is no longer there.
Nundu ula waaniku ivo ingi
The curtain was torn into two.
tutu usu nwatemukanie keli
Kwa hivyo tukafunguliwa sisi wote.
kwa ithyonthe vyũ twathaswa sure.
Na sijasema hivyo ndio uende nyumbani ukidharau pastors.
Na ndanasu kana kamwinuke musyi ukidharau mapastors.
Niliwaambia wametengwa kwa ajili ya kukuhudumia.
Tweiwe kana mavathitwe ni kana ngamatuthukume.
Kuna mambo wewe mwenyewe huwezi ukajifanyia.
Vena maundu maingi wa mwene utamba waika sure.
You need them.
Na numenda.
Amen.
Amen.
Kikiumana lazima ukuje hapa tuseme Mungu shuka.
Maundu mavita tukuka vano tukasya Ngai makwasya Ngai nthea. Sure.
Ukipata mtoto leta hapa tupokee mtoto, tutenganishe na hiyo damu yenu
Wasya mwana mumwete vano etenganisho na madhabahu maku kwenu.
na tumkaribishe kwa damu ya Yesu.
Na twimuunganishe na nthakame ya Yesu.
Amen.
Amina.
Na kama unanisikiza hapa whether online ama wale tuko hapa,
Netha niwithukisye vano wi mtandaoni kana wi vano.
na unajua uko na mtoto hata kama ni mkubwa na hajawahi fanyiwa dedication kwa madhabahu,
Na niwisi wina mwana na ndaa nengano kithembeoni.
wacha kusema pastor anataka ulete kitu.
Ndukasye pastor yenda wete kindu, ndukasye pastor yenda wete kindu.
Kuna vitu hazitaacha kufuata mtoto wako ama kuingilia mtoto wako until akuwe dedicated hapa.
Ve syindu itakakola kulikilila mwana waku kuvikia ula ukamwete nyumbani ya Ngai adedicatiwe.
Kwa hivyo hata kama hiyo shuka ilikatika mara mbili,
Koguo nethia tutu usu atembukanie keli
unahitaji mtumishi wa Bwana
wina vata muno vyu na muthukumi wa Ngai.
kwa mambo mengine.
Sure. Ni kwondu wa maundu angi maingi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So because Jesus died,
Na yu ni kwondu Yesu nwakwie.
you don't need to bring an animal sacrifice.
Yu vaina vata wa kwete indo ingi, nzembo ya indo.
Amen.
Amina.
And number three, because Jesus died,
Undu wa katatu, nundu akethia Yesu nwakwie,
you can walk directly into God's presence.
nutonya kuthi direct withianini wa Ngai.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na si ndio tumekuja siku ya leo.
Na ndio kitumi tukie muthenyani wa umunthi.
My point number 2 says, 3 days were enough to silence the grave.
Point yake ya keli yasya matuku ano atatu mai manuru kungithithia kavuliki
Kwa wale wanaandika,
kwa acio ala makwandika.
tunasoma kitabu cha Hosea 6
Tuyusoma Hosea kilungu cha 6.
mstari wa kwanza na wa tatu.
Hosea kilungu cha 6 mstari wa mbee kufikia wa katatu.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Si useme tu amen, kwani kusema amen ni dhambi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisema amen unanitia nguvu.
Wasya amina niwikia mundu ula ungi vinya.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Ama unaogopa kuwa hapa na kusema amen?
Kana nukia kwithwa vano na kwasya amina.
Katika hicho kitabu cha Hosea
Ndeto isu ya Ngai ivukuni ya Hosea
inatupeleka mahali nilikuwa naguzia juu.
itutwa vandu vala pastor akunguzia yulu yulu.
There was a prophecy
Vai na wathani
that had been mentioned before.
ula wathanitwe mbeeni.
Amen.
Amen.
Hundreds of years before Jesus,
Miaka yana mbee wa Yesu Kristo
Prophet Hosea wrote these words.
mwathani Hosea nwandikie ndeto ino
And they sound like they were written for a Good Friday.
na ii ndeto sithiana syandikitwe ni kwondu wa Ijumaa iseo.
And he says from the NIV version,
Na kuma ena version Biblia yasyaĩ
come, let us return to the Lord.
ukai neka
Will heal us.
Nũtũtembũangĩte ilungu ilungu ĩndĩ nũkũtũvosya.
He has injured us, but he will bind up our wounds.
Nũtũũmĩĩtye ĩndĩ nũkũthi kwova itau sitũ.
After 2 days, he will revive us.
Ĩtina wa matukũ elĩ nũkũthi ũtũvuũkya.
On the third day, he will restore us,
Na mũthenya wa katatũ nũkũthi kũtũtũngĩĩa.
that we may live in his presence.
Nĩ kana tũkendee kwĩkala wĩthanĩnĩ wake. Amina.
Let us acknowledge the Lord.
Eka tũkakwatĩlĩle ũndũnĩ ũũ.
Let us press on to acknowledge him.
Eka tũkendee na kũmũ-acknowledge kana kũmũmanya.
As sure as the sun rises,
Nũndũ kwa w'o kĩsua ĩkĩkena
he will appear.
akaumĩla,
He will come to us like the winter rains,
akatũkĩa ta mbua ya ĩvinda ya mbevo,
like the spring rains that water the earth.
ta mbua ĩla yũkaa ĩvindanĩ ya mbua na ĩkanyithya nthĩ.
May God bless the reading of his word.
Eka Ngai akathime kũsoma kwa ndeto yake. Amina, amina.
Amen. Hosea is speaking to people
Hosea vano aneenanasya na andũ
who felt like God had abandoned them.
ala mew'aa Ngai ta ũmatiĩte.
Amen.
Amen.
They felt torn
Mew'aa me atembũkangie vyũ
and left for dead.
na mew'aa matiĩtwe makw'e.
And God, through the prophet,
Na Ngai kwĩsĩla kũla kwĩ mwathani wake
he gives them a promise.
amanenga watho
This isn't the end. This isn't the end.
ũno tiw'o waĩ mũthya.
After 2 days, I will revive you.
Ĩtina wa matukũ elĩ nĩngũthi kũmũvuũkya, na mũthenya wa katatũ
And on the third day, I will restore you.
ngamũtũngĩĩa. Amina.
So the disciples did not understand this prophecy
Kwoou amanyĩw'a ma Yesũ mayeleawa nĩ wathani ũũ
until after Easter Sunday.
kũvikia ĩvindanĩ ya Easter.
On Friday, they saw Jesus torn into pieces,
Ijumaa mwana Yesu atembũangĩtwe tũlungu tũlungu,
literally whipped,
akũnĩtwe,
pierced,
athĩnĩtw'e,
and finally killed.
na mũthya vyũ mamũaa,
They thought it was over.
masũanĩa maũndũ nĩmathela vyũ.
Amen.
Amen.
But God was working on a timeline.
Ĩndĩ Ngai endee kũthũkũmana na ĩvinda.
3 days are enough.
Siku tatu zinatosha.
That was the timeline God was working on.
Mĩthenya ĩsu ĩtatũ nĩyo Ngai endee kũthũkũma.
God was not late.
Ngai ndaĩ mũsele,
And he was not even confused.
ona ndaĩ confused.
Day one was on Friday.
Mũthenya wa mbee wa Ijumaa Yesu akua,
Jesus died. And it looked like it was a defeat
na vonekana neno kukusindwa
for those who are following Jesus.
kwa asu ala mamwatie Yesu.
But it was the start of the victory.
Ĩndĩ nĩwe waĩ mwambĩlĩlyo wa ũsindi. Amina.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
They felt like they have been abandoned.
Meukie ta matiwa.
Hallelujah.
Amen.
Day two, it was on Saturday.
Na mũthenya wa kelĩ wa Jumamosi
And there was silence all over.
na wethĩa kũvindĩtye kĩla vandũ vonthe.
Watu walikuwa na huzuni wakiwa wamenyamaza.
Andũ monthe nĩmemakĩte mavindĩtye ki.
Because Jesus was put into the grave.
Nũndũ Yesu nĩwathikĩtwe kavulĩnĩ.
Amen.
Amina.
And it looked like God was absent.
Na wethĩa kwoneka Yesu Ngai ti ta evo.
But in reality, Jesus was resting.
Ĩndĩ kwa w'o ki Yesu ekĩtwe kũthyũmũa.
Remember, it was on the Sabbath day.
Lilikana yaĩ mũthenya wa Sabato.
And the Sabbath day was meant for resting.
Na Sabato nĩ mũthenya wa kũthũmũa.
And so Jesus was just resting there.
Kwoou Yesu ekĩtwe kũthũmũa vau.
And he was proving the work of the payment was truly finished.
Na endaa kũĩkĩĩthya nesa ki kana wĩa wa kwĩvanĩsya nũthelile.
And now Jesus rested.
Na yu Yesu athũmũa.
Amen.
Amen.
And people thought now it is over with this Christianity thing.
Na yu andũ masũanĩa maũndũ ma Ũkristo nĩmathela vyũ.
Hallelujah.
Amina.
A lot of things were happening.
Maũndũ maingĩ nĩmaendee na kwĩkĩka.
As he was resting, he was wrestling with the devil.
Endeea na kũthyũmũa. Endeea kũkita na mũmaitha Satani.
And he came out on the third day, carrying the keys of life and salvation, and it is everlasting life.
Na aumĩla mũthenya wa katatũ akuĩte mbungũo sya thayũ na ũsindi na thayũ ũla wa tene na tene.
Ata nye ninainenge thayu wa tene na tene.
mimi nimejipatia uzima wa milele na milele.
Amina.
Amen.
Amen.
That was a restoration. Restoration.
Usu wai utungio.
And so the third thing is this.
Na yundu wa katatu asya
Or my point number 3 is this.
kana pointi ya katatu yasya
3 things were enough
matuku atatu mai manu
to turn the grief
makwanula wo withiwe wiwikwatyo.
into hope. Hallelujah.
Amen.
Look at what happened
Tusisye kila kyekikie
when the 3 days were up.
ila matuku asu atatu maminie novita
The women who loved Jesus,
akasio kama mwendete Yesu.
the Bible says they carried spices
Biblia yasya kana makuye miti muke museo
to go and embalm the body of Jesus Christ.
ni kana makathi na makavake mwĩĩ wa Yesu Kristo.
And as they came near the tomb,
Nela mathengeye vuvu mbuani.
the Bible says, the angel of the Lord spoke to them.
Biblia yasya mulaika wa Mwĩai nĩwanenie namo.
Amen.
Amen.
Aliwaambia nini?
Amatavisye ata ula mumumanza ni muthayũku.
Ah, yeah, very good.
Amen.
Why are you looking?
Niki mumanza?
Yule ambaye ako uhai kwa wale ambao wamekufa.
Ula athayukite kwa alaku.
Akawaambia nini?
Ameyata
He is not here.
ndevano
And he has risen up as he had told you.
na nuthayukie otondo wamutavitie. Amina.
Amen.
Amen.
So nothing was happening
Kuma chini muchembee
that was not written.
kila kite chaandike.
Amen.
Amen.
And the Bible says in Matthew 28, verse 5 to 6,
Na Biblia yasya ivukuni ya Mathayo kilungu cha 28 mstari wa 6,
the angel said to the women,
mulaika amatavya akano mwikakie
do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus,
nundu ninisi mumumanza Yesu
who was crucified.
ula anambiwe ndevano
He is not here, just as he had said he would.
otondu wamutavitie.
Come and see the place where he lay.
Ukaibone vala muna anathikitwe.
Amen.
Amen.
Sasa nataka uangalie hawa wamama.
Yule ndo sisi amwaitwano
Walikuwa wamekuja wakiwa na huzuni nyingi.
mokite makie kwimakia kwingi
Lakini nawapendea kitu kimoja.
indi akani mendea kindu kimwe
Hata kama Yesu amekufa,
onethia Yesu nukwite
bado wanaenda kumhudumia
bado no mendete kumuthukuma
vile walikuwa wanamhudumia akiwa uhai.
ouma na muthukuma ila ane thayu na kwa umothe yange
And for your information, the theologians, they argue
asomi ma Biblia masyaĩ
the ministry of Jesus was financed heavily by women.
uthukumi wa Yesu wonthe ni akamongamaa nake.
Amen.
Amen.
Kimali na kifedha.
Kimani na kimbesa.
Na usifikirie walikuwa watu hivi hivi.
Na ndukaswania akasuma ya nguo uo.
Si unakumbuka hata yule mama alienda kuosha Yesu na mafuta ambayo inasemekana ilikuwa ya gharama.
Twililikana Mary ndometio na Yesu maumake na mauta ma thooa munene piu.
She was not just any common woman from the village.
Ndayo mwitu wa kawaida kuma nduani ou sure.
Sasa wanafunzi wanamwambia kwa nini huyu anaharibu pesa?
Kuvikiona Yutasi yako mlini akule mauta ma thooa wa ng'oma na kwa niki.
Na kwani Yesu alikuwa anaangalia hawa wanaume tu, anajua ni kama tu kujifanya tu huwa anajifanya.
Na kwa kweli wewe Yesu no kuna maoni hata kutukiria wewe mmetukuka.
Maana ukiangalia ile majibu aliwapatia hapo,
Nundu wasisi usungiola Yesu amanengie vau sure.
hao hawakuwa wanaelewa ni nani wako nao.
Andu
He is risen.
ni muthayuku. Amina.
You can imagine the hope and the joy those women have.
Nutonya kusuania wikwatyo no tanu ula akasuma ai naguo.
Sasa wanaenda kupata wale wanaume wakiwa wamejificha.
Yumathime ala mebithite vala vandu.
They came with grief,
Amwitu asu mokite kuna kwimakia.
but they went back with hope and good news.
Indi masyokie na wikwatyo no ũvoo mũseo.
He is not in the tomb.
Ndegwani.
He is not in the grave anymore.
Ndegwani ingi.
He has risen.
Nĩ mũthayũku. Amina.
Amen.
Amen.
Sometimes wanataka kujiuliza, ingekuwa kulikuwa kunachukuliwa video wakati ule,
Mavinda angi ekula syakesa kethela kwena video ivindesi.
kama vile tunachukua video hapa.
Uguo ni video twende yana kuciocoyu.
Ningetamani kuona hawa wamama vile walitoka hiyo scene.
No ende sio ni kuona mwitu asu uguo muma
Because I can try to imagine they were feeling like they could fly.
Nundu nitukona kana no kwitha menda kana kwenda kuuluka.
To tell you a message of hope that he is no longer in the grave, because 3 days were enough.
Ni kana kama utumani usu wa mwikwato. Wa kana ndekwa nyingi. Nundu matuku atatu maĩ maanu. Amina. Sure.
And he was risen.
Na ai muthayuku.
Amen.
Amina.
What does these 3 days mean to you and me today?
Matuku asu atatu namaanisha hapa kwa mnakwa.
We have things in our lives. I'm concluding.
Twina maundu mathayuni maitu.
Namalizia.
Tukimithukiria.
We have things in our lives
Tena maundu mathayuni maitu.
that feels like a Good Friday.
Ala makwimwika kana makwoneka ta Good Friday.
Unajiuliza, now, do I celebrate
Ukikulia nye ningutana ii
or do I mourn?
kana nikakwimakia.
Amen.
Amen.
You know, we are talking about it today as a Good Friday.
Niwe sio muzi tunena ta Ijumaa iseo.
Those days, those years, it was not a Good Friday.
Matuku asu na miaka esu ya Ijumaa iseo.
We are human.
Twi andu.
Amen.
Amen.
Sasa wewe katika moyo wako
Iwe ngoni yaku.
uko katika hiyo hali.
We alini tesu.
You're going something.
Wende kwisilonuni.
You're going through a situation that feels like a Good Friday.
Wende kwisilani na. Ululoko na kabia Ijumaa.
I have a good message for you today.
Wende tumani musio mkono waku.
3 days are enough
Siku tatu zinatosha.
for you to see God,
Nikananga mubone Ngai.
for you to see the goodness of God, for you to see the deliverance of God, for you to see the breakthrough of God.
Nikananga ukona usio wa Ngai. Nikananga ukona uvonocho wa Ngai. Amina. Nikananga ukona mukukulu wa siku tatu sure zinatosha.
3 days are enough. And number 3 is significant in the Bible.
Na namba itatu ni abata muno Bibiliani.
When Jesus died that Friday,
Ila Yesu akuye ni Yesu.
there was darkness from noon to 3.
Kwaina kibindu kuma saa 6 mpaka saa 9.
And he stayed in the grave for 3 days.
Na ekalile pwani vandu va matuku atatu.
Amen.
Amina.
So Sunday tunakuja hapa tukiwa na ushuhuda.
Kuoi mapili tuthukuka vano twina ukusi. Amina.
We have situations that seem like they are dead.
Vena andu maishani maitu ikoneka taikwite.
We have dreams that feel like they died. You had a dream.
Twina ndoto situ twaina siona sionekana syakwiye.
You had a plan.
Waina muvango.
You had a business.
Waina biasara.
It died.
Na yakua.
Na hata kama iko inakaa ni kama ilikufa.
Onelea yuko kile ile yakwiye.
You are in a relationship.
Wenzeni wa uhusiano.
You are in a marriage
Wenzeni ya mtwano.
that feels as good as dead.
Ula uliata watheliwe ta wakwiye.
I came to tell you 3 days are enough for God to revive, for God to restore.
Tukiwa kana matuku atatu ni mangaiya kucheki. Mangaiya tulie. Amina.
Because 3 days are enough.
Nondo mithenya tatu ni mianu.
Amen.
Amen.
Umepeleka mtoto shule
Watu wa mwana skulu
na wamekuja wamefunga shule.
na ni mabingie skulu
And in 3 weeks' time they are going to open.
na wiki tatu siethela ni mothio bingwa
Na hamjamalizana na mwalimu.
na twambitwa minana na mwalimu
In fact, ile barua imeandikwa wakikuja nyumbani.
na kwa wiki valuola mandikiwe makuka musi
For your son or your daughter to be accepted back,
mwetu waku kana mwanake waku ni kananga etikile skulu ingi
you have to clear the fees for first term and the second term.
wale twamina bisi wa second term na first term wonse
3 days are enough.
matuku atatu ni mianu.
Those 3 weeks are enough.
Hizo wiki tatu zinatosha.
God is going to come through for you.
Amina. Ngaino kuliku kuyanisha.
God is going to send somebody for you.
Ngaino kulutuma mundu waku.
Awe Mwafrika, awe mzungu.
Ethwa Mwafrika kana muzungu.
God is able.
Sure. Ngai witũ nũtonya.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wengine hata pengine ako the third year in university.
Ona ũngĩ kuja ema kwa watatu university.
Na inakaa ni kama imezindikana.
Na maundu monekane ta mambiie kwema.
Mpaka unamwambia asikuje nyumbani aende kwa relative.
Mpaka mwambie atakotea msinani kwa mutui.
Maana uko na aibu ile wataona.
Nundu wina nsoni nusoma kwa kila mtu mabikuona.
Si unajua tu watu wa kijiji.
Tio wisi andu mangu anyume ya maiye.
Hata wakati ulimpeleka tu alipoambia walikuwa tu wanasema wacha tuone, hata hawezi fika form 2.
Onela wa kutwaa mase kati onanda bali kai ya tu.
Amen.
Amina.
Let me tell you, we live with those people wenye wanakuhesabia, but you have an answer for them from today.
Ekati tabwe. Twikala na andu asu. Ala matutalila. Indi tunasungio mkono kuma
Tell them, my enemies, 3 days are enough, because my God is able to turn the situation.
matapia maitha maku. Matuku atatu ni yangu. Nundu Ngai wakwa nũtonya. Wakwatũla maũndũ.
It was another situation by then.
Yeye situation ikujesu.
Kwa una imagine mtu alikuwa anasema yeye ni mwana wa Mungu.
Wanuswania mundu asiawe ni mwana wa Ngai.
Kwanza sisi tunasema sisi ni watoto wa Mungu
Eka ithe tukwasile tu ciana cia Ngai.
na tunaamini kupitia yeye.
Na tukakwikia
Yeye alikuwa anasema mimi ni mwana wa Mungu.
we asiana esanye ni mwana wa Ngai.
And the Bible says in the book of Matthew 24 and verse 35,
Na Matthew kilungu cha 24 na mstari wa 35 Biblia inasema etu nanzi nitonya kupita ende ndeto syakwa
heaven and earth may pass away, but my words will never pass away.
syikavita.
Ukisoma hiyo chapter 24 verse 2, Yesu alikuwa anaambia wanafunzi hivi, hiyo hiyo hekalu ambayo kate ilikatika mara mbili,
Wasoma kilungu cha Yesu atavasya amanyĩw'a make ĩkalũnĩ isu vala tũtũate mũkiekele
alikuwa anawaambia
ameie atĩĩ
in 3 days,
vandu va matukũ atatũ nũtonya
anawaambia hii hekalu
ameye ĩkalũ yĩĩ
naweza iangusha yote.
nĩndonya kwĩvalũkya vyũ.
Unajua watu wanaelewa ni nini alikuwa anazungumzia.
Ndeleawa mayeleawa kumaanisha kwĩmina vyũ
Na anawaambia hata ile mawe
na ameona mavia asu
yenye itakalia hakuna yenye itakalia na ingine.
ila ouikalanile ikekalanile nengi
Alafu anawaambia in 3 days
akwasya vandu va matukũ atatũ
I will bring it back up.
nũtonya kwĩyaka ĩngĩ vyũ.
Alikuwa anaongea kuhusu huu wakati.
Anene avinda ta ĩĩ
Na unajua walikuwa wanaangalia wanashindwa, hiki kijumba kikubwa.
na nwĩsĩ masisyasie makasya nyũmba ĩĩ nĩ mũveto
Maana wale watu wameandika kuhusu hiyo temple wanasema ilikuwa imejengwa na wale wasomi, the good architectures.
nũndũ andũ ala masomaa ĩũlũ wa mwako ũsu masyaa wakĩtwe nĩ aki ala aseo vyũ.
Ilikuwa kitu ambayo hakiwezi kikaanguka.
Yaĩ mwako mũnene ũtamba wavalũka.
Amen.
Amen.
But I came to tell you 3 days, as Jesus told them, he is able to rebuild it again.
Ĩndĩ tũkie kwĩrwa kana matukũ atatũ no ũtonya kwaka ĩngĩ.
Hiyo yenye unaona ni kama imeharibika,
Isu ũkona tethũkĩte vyũ nengo Yesu matukũ atatũ nũkũka kwĩka ĩngĩ.
mpatie Yesu 3 days. Anakuja kufanya jambo. Oh my God. But the message of the gospel is that 3 days are enough for God.
Matukũ atatũ nĩ meanĩu kwondũ wa Ngai.
3 days are enough for God.
Matukũ atatũ nĩ meanĩu kwondũ wa
They may not be enough for your pastor.
nĩmatonya kwĩka kwa
They may not be enough for your bishop.
na
They may not be enough for our president.
no matakwĩta mema kwa president witũ ĩndĩ matukũ atatũ nĩ meanu nĩ kwondũ wa Ngai ũcio ũrĩa tũmũĩkĩĩaa.
But 3 days are enough for the God we believe. Listen to this.
Ĩthukĩĩsya mũũ
If you feel separated from God, like there is a curtain between you and Him,
ethĩa mwĩwa wĩvathĩte na Ngai ũkĩta wĩvatavena tũtũ katĩ waku na Ngai.
3 days were enough to tear it down.
Matukũ atatũ nĩ meanu ma kũtembũa tũtũ ũsu. Amina.
You can come to Him today.
Na no ũtonya ũmũkĩa ũmũnthĩ
There is no separation.
yu vaingwa ũvathũkanu ĩngĩ.
If you feel burdened by guilt,
Ethĩa mwĩw'a wĩ ũkuĩte nĩ kwondũ wa maũndũ
if you feel burdened by shame,
ethĩa mwĩw'a ũlikĩtwe nĩ ũthikĩtwe
if you feel burdened by circumstances you can't change,
ethĩa mwĩw'a ũkuĩtwe nĩ maũndũ nthĩnĩ ya thayũ waku
3 days were enough to silence the grave.
matukũ atatũ nĩ meanu ma kũmilithya kavulĩ
And the same power that
na vinya ũsu ũmwe
You are in.
Kuma imani yonse mwizini wayo.
If you are walking in grief, my brother, if you are walking in grief, my sister, and you have been carrying sadness that feels permanent, I came to tell you, 3 days were enough to turn the grave
Ethĩa wenda kutembea. Ethĩa wenda kutembea na wili twakuita una nukia kukuta matukũ atatũ nĩ meanu makwalula kuma kiako sure na kuma kiako kukilwa kwina wikwatyo sure.
and the grief into hope. Your Sunday is coming.
Imabili yaku yukite.
Your Sunday is coming.
Imabili yaku yukite.
In the mighty name of Jesus.
Imamosi yaku nijeki.
Where you cannot feel God anywhere.
Baba kamba wakuwe
But I am here to tell you, my brother.
ende nukia kukuya
I am here to tell you, my sister.
nukia kukuya kumutwasa watilila bautu.
Hold on. Ah, Jesus is coming.
Yesu ni
And Jesus said, it is finished.
na Yesu wake hakuna kwakyo na
And the debt is paid. And the curtain is torn.
Yesu ni mutembwe
And the grave is empty.
na kabulika nini. Amen.
3 days were enough.
Siku tatu zinatosha.
3 days are enough for you today.
Siku tatu zinatosha kwako wewe siku ya leo. Amina.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You're looking at your son's report form from first term.
Wesisa matokeo ma mwana waku.
You're looking at the report form of your daughter.
Wesisa matokeo ma mtu waku na masomo.
Ameandikiwa below expectation.
Na andikitwe below expectations.
3 days are enough.
Siku tatu zinatosha.
Amen.
Amen.
Leta hiyo report form hapa.
Report kwa mwisu yeteba.
Amen.
Amen.
Next Sunday come with that report form.
Imani niukitoka na report kwa mwisu ba.
Na wazazi, naongea kama mtumishi wa Bwana.
Na sie tutakweta nimo kwa mwangai.
Kama ile report form ulipokea from your son or your daughter is not pleasing,
Ethea report kwa mwisu na kwaje kuma balada mwana wa kuti akwendesya.
come with it here on Sunday.
Ukana yoba no imadhini.
Ambia Mama Bishop,
Iya mama bishop.
nimekuja nayo na hii
Ninukie nayo. Na hii
sio portion ya mtoto wako.
tiyo kilio cha mwana wakwa.
Second term, naomba umwombee akili ifunguke.
Second term. Niboyo muboye kana na kiliko chake kibinguke.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because if 3 days were enough
Nundu ya matukwata tumai maanu.
to turn around a situation that looked like permanent,
Makwalula situation ila yoneka itena wikwatyo.
even that situation
Ona hadi isu yaku.
hiyo ya huyo mtoto inaweza ikageuka.
Ya mwana usu waku. Ona yono yalyulwe pia. Amina.
Amen.
Amina.
I know there is God in heaven.
Nini sina seki kana benga yulu ituni.
He says we will forever be the head and not the tail.
Ibinda yonse asya kana tukethia twi mitwe na tisile.
Bring it in faith.
Ete report form isu wina mwikio.
Unaweza kuwa hata una ndururu, wewe ilete.
Onotaka kwithio tena mbesa indi niete.
Hii madhabahu hakuna maombi huwa inachajiwa pesa hapa.
Kithembeo ni kiva ingwa upate mweze kwipita swa.
Hata kama hutaki ionekane, enda ununulie bahasha uweke hapo ndani.
Ona yenu kwenda kuoneka jua wewe basi wike buzini.
Wewe kuja tu shika.
Uko mikwete tu.
Ambia Mungu, I delete this one.
No kwasi ukia Ngai.
Amen.
Ninavuta ki.
Amen.
Amen.
Unaona hao mliandikiwa mkuje mkue mmekilia fees ya first term na ya second term.
Na sio hakuna ndiko muke mukilite fees wa first term na second term.
Oh, listen to the voice of God.
Ithukisya wasya wa Ngai.
Carry that receipt here.
Kuwa barua isu ukanayo.
Come with it. Ilete hapa.
Niete ba.
Ah, ambia Mungu, wewe ndio unajua mahali pesa iko.
Iya Ngai. Walio wisembesa ila lasio kuma.
And if 3 days were enough,
Nete matukata tumai maanu.
naomba hizi 3 weeks zikiisha,
Na kwa nasio wiki itatu sivyo dhela.
nikuwe na pesa ya kulipa hiyo shule.
Ngethwe na pesa mbeani cia kutwaa sukulu isu. Amina.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Nimemaliza.
Pastor ni wamina.
Naweza tukasimama.
No tuka nini.
I understand kuna mtu anataka kufanya commitment yake na Mungu tena.
No kwelewa kana ve mundu akwenda kwikwatania na Ngai ingi.
Alikuwa amepatiana hiyo notice.
Nienenganite notice isu.
Kama ni wewe kuja hapa nikuombee.
Ethia niwe unenganite notice isu ukavambe uvoewe.
Amen.
Amina.
Kama ni wewe kuja tu hapa.
Ethia niwe ukavambe.
Wewe ulikuwa umesema unataka kuombewa,
We ula unaite kana nukwenda kuvoewa.
kutembea na Mungu tena.
Te uni kana ngotembee na Ngai ingi.
Na kama kuna mwingine ambaye amesikiza neno leo,
Na ethia ve nongi ula wewa ii ndeto muthenyani wa umunthi.
you know 3 days are enough
Niwisi nesa ki matuku atatu ni meanu.
if you have given your life to Christ.
Etha nunenganite thayu waku kula kwi Kristo.
Amen.
Amen.
Wewe si ndio unajichunguza, unajua kuna mahali ulienda ukaondoka katika njia za Bwana.
We niwe withiana na wimanya nesa kana ve vandu watie nzia sya Ngai.
Unaweza ukaogopa hawa watu.
Nutonya ukia andu aa.
Amen.
Amen.
Lakini kule mbinguni kama jina lako halijaandikwa, hata ukiendelea kukaa hapa mbinguni, maana it is automatic.
Indi kuya yulu ituni. Ethia syitwa yaku ti yandike. Ona wendeea kwikala vaa nuya wa mana.
The Bible says lazima ipitie
Nundu ni undu wa kawaida Biblia yasya ni lazima undu usu wikike
kwa kukiri.
kwa kutamuka.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Patia ndugu yetu mike hapa
Mwana sauti nane ngwe microphone.
atusalimie, na bila shaka nitamwombea.
Kananga tukethie na patenge ni nukuthi uvoewa. Amen.
Mama kanisa, chukua mic pia utatusalimia,
Mama Bishop tena, Mama Pastor, chukua mic hata wewe utusalimie
alafu ukaribie hapa.
na hata wewe ukaribie.
Kuna wimbo tulikuwa tuimbe, ndio nikasema tutamalizia naye.
Pena wathi ula makwina niwe kitumi aise makukominukile vamwe.
Kama unajua utatusaidia, inaitwa Kale Nilitembea.
Na huo wathi witawa Kale Nalitembea.
Amen.
Amen.
Kuja na simu yako. Amen. Salimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Yesu ni mwema. Siku ya leo nilikuwa nimeamua kuombewa wokovu, manake niliombewa wokovu kitambo sana nikiwa mdogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So nilikuwa nataka kuombewa wokovu tena.
Amen.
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 Let's celebrate Jesus. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada, uniponya mateso. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi, usifiwe msalaba, lisifiwe Dhambi toka rohoni mwako, usifiwe msalaba, usifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Turudia haya maneno nyuma yangu. Sema: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, siku ya leo nimekuja mbele zako,
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, siku ya leo nimekuja mbele zako,
mimi mtenda dhambi.
mimi mtenda dhambi.
Naomba Bwana unioshe na damu ya mwanao Yesu Kristo.
Naomba Bwana nioshe na damu ya mwanao Yesu Kristo.
Naomba Bwana uniokoe.
Naomba Bwana uniokoe.
Naomba Bwana uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Naomba Bwana uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Nisaidie ninapotembea katika safari ya wokovu, ili siku utakaporudi,
Nisaidie ninapotembea katika safari ya wokovu, ili siku utakaporudi nikawe mmoja ambaye ahesabika
nikawe mmoja ambaye atahesabika wa kwenda mbinguni.
wa kwenda mbinguni.
Help me pray for you. Father, in the mighty name of Jesus, nasema ni asante kwa ajili ya huyu kijana ambaye Bwana ameangalia maisha yake na ameamua kufanya uamuzi wa kutembea pamoja naye. Mungu wangu na Mungu ishie milele, naomba Bwana ukamsaidie, tembea pamoja naye kila siku, namwombea malaika wako ambaye atatembea naye kukiwa usiku na kukiwa mchana, akamsaidie kufanya maamuzi na kutenda mapenzi yako kila siku na kila saa. Naomba Bwana nguvu mpya, naomba wokovu mpya, naomba Bwana neema mpya juu ya maisha yake Bwana. Ninanena kibali hata katika mahali anapoenda. Wacha Bwana huu uso wake ukang'are wokovu, ukang'are neema ya kibingu, ukamtangulie Bwana na ukamfungulie malango ambayo yalikuwa yamefungika hapo mbeleni Bwana. Naomba Bwana nguvu na uwezo wako zikaweze kutawala moyo wake, zikaweze kutawala maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba ukamuondolee na marafiki ambao Bwana wanaweza wakamvuta nyuma. Msaidie na marafiki ambao watajenga imani hii hata wokovu wake Bwana. Wacha Bwana ukamneemeshe kwa kila njia Bwana, akaona wema wako. Na wewe shetani na maejenti wako, ninawaambia siku ya leo nikiwa nimesimama katika hii madhabahu, huyu ni mmoja wa ufalme wa mbingu. Hamuna share tena katika maisha yake, hamuna ushukani wowote juu ya maisha yake, hamna utawala wowote juu ya maisha yake. Bwana, maana wewe unapenda wakati tunaporudi kwako. Saidia, saidia Bwana, saidia hata hizi nyakati ngumu Bwana, katika ujana wake asimamie utakatifu. Na wacha siku moja Bwana akashuhudie kama vile huwa anashuhudia hapa katika hii madhabahu, aseme nilisimamia wokovu wa utakatifu na wokovu, na bila shaka nimemuona Bwana. Fungulie Bwana, ninaweka ukuta wa ulinzi, ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu, kamzingira usiku na mchana. Ninaweka ukuta wa damu ya mwanao Yesu Kristo, kamzingira usiku na mchana, kila mahali atakapoenda Bwana, na katika Yao. Wacha Bwana akajulikane ya kwamba ameokoka, ampatie ujasiri wa kushuhudia, ampatie ujasiri wa kushuhudia hata mahali anafanya kazi katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. In the name of
Wacha Bwana akapendeke na dunia na akapendeke na watu wako Bwana.
Oh yes. Oh yes.
Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.
Oh yes. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Let's celebrate Jesus. Amen.
Bwana asifiwe kabisa.
Amen.
Haleluya. Nimeokoka na mpenda Mungu asubuhi ya leo.
Amutangene numwendete mwiye ikatambangani kao mumuzi.
Nashukuru Mungu kwa wema na fadhili zake.
Atongia Ngai muvea kwondũ wa ũseo na wendo wake.
Amekuwa mwema katika maisha yangu.
Ethĩtwe mũseo maishani make.
Kama vile nimeishi kusema,
Kama otondo asiakile ĩvinda.
sina rafiki mwingine kama Yesu.
Wendena mũnyanya ũngĩ ta Yesu.
Nashukuru Mungu hata kwa neno lake.
Atongia Ngai mũvea na kwondũ wa ndeto yake.
Na pia nyinyi nawashukuru kwa kuja kusikiza neno la Mungu.
Ona inyuĩ ngũmũtũngĩa mũvea nĩ kwondũ wa kwĩthukĩĩsya ndeto ya Ngai.
Mbarikiwe sana.
Athimwa nene. Amina.
Tushangilie. Amen. Tunapokaribisha mama yetu malizie.
Yo mũthocha mama askofu.
Asante.
Kana